Wewe mzee wa kuzimia, tulia tufanye kazi. Rigathi Gachagua amlima Raila Odinga. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Naibu Rais Rigathi Gachagua amemtaka kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kupunguza kasi ya kusimamia utawala wa Kenya Kwanza. Akiongea Jumamosi wakati wa uzinduzi wa bwawa la kaunti ya Kirinyaga, Gachagua alisema kwamba Raila Odinga aliacha jukumu lake la uangalizi wakati wa utawala wa Jubilee na kuruhusu hazina ya pesa kuporwa. Alisema kwamba Raila sasa anafaa kupunguza ukosoaji wake kwa serikali ya sasa inapojaribu kurekebisha maovu yaliyotekelezwa na utawala wa Jubilee. Wewe mzee wa kuzimia, unaongea mzuri sana na hiyo ndiyo kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ungefanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika pahali tuliko, alizungumza Gachagua. Naibu Rais huyo Rigathi Gachagua alisema kwamba kutokana na utulivu wa Raila Odinga kutozungumzia maovu yaliyokuwa yakifanywa na utawala uliopita, uongozi wa Kenya Kwanza ulikuta hazina tupu tupu, hata panya walikuwa wameshachukua pesa zote. Uliacha wajibu wako wa kusimamia serikali, serikali ikaporwa. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio ulifanya kazi yako ukawaachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, alisema. Sasa yeye analalamika eti iko shida, siye ndio alichangia kwa hii shida yote? Rigathi aliendelea. Naibu Rais alisema kwamba kwa vile Raila anatekeleza wajibu wake wa upinzani wa kusimamia serikali, anafaa kuchukua kiti cha nyuma na kuiruhusu serikali ya siku hiyo kurekebisha matatizo iliyosababishwa na utawala wa Jubilee. Sasa wewe mzee, tulia kidogo, patia sisi na William Samoei Ruto nafasi tuunde hii uchumi, alisema Rigathi Gachagua. Makosa huoni ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale tunayafanya, yale mlifanya na serikali ya Jubilee hiyo unyamanze, kwa sababu wewe ndio ulichangia. Tungetaka tukuambie utulie, tupatie nafasi ya kufanya kazi, Rigathi alimlima kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili ambalo linazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii likiendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya? Usisahau kusubscribe, nitakuwa narejea na taarifa zingine. Hii ni RN Media.